Kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Mungu ni Mungu wa mipaka. Jambo la saba, Mungu ni Mungu wa mipaka. Ni Mungu anayeweka mipaka. Hujajua mipaka ambayo Mungu ameiweka, hujamwabudu bado, hujamwabudu, kwa sababu uhuru bila mipaka ni fujo. Ni fujo. Uhuru bila mipaka ni fujo. Ndio maana tunasema tumewekwa huru, tumewekwa, kwa hiyo tunaweza tukaishi tutakavyo. Hapana. Uhuru tuliopewa katika imani una mipaka, kwa sababu uhuru bila mipaka ni fujo. Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa mipaka. Ni Mungu wa mipaka. Ameweka mipaka ya makazi yetu kwa makusudi, haikuwa kwa bahati mbaya ili kwamba haikuwa kwa bahati mbaya kwamba wewe uzaliwe Tanzania, wengine wazaliwe Kenya. Aliweka hiyo mipaka kwa makusudi. Mungu tunayemwabudu kama anavyosema ni Mungu wa mipaka, na unapokiuka mipaka anayoiweka au aliyoiweka au aliyojiwekea ni hatari sana katika maisha yako. Amekuweka kwenye ndoa akakuwekea mipaka. Enyi waume, wapendeni wake zenu. Ukivuka huo mpaka ukauvunja, utajua mwenyewe kitakachokupata. Enyi wake, watiini waume zenu. Huo ni mpaka, ni mpaka. Hujajua huo mpaka, hujamwabudu Mungu aliye hai, kwa sababu utakuwa huru mpaka utavunja huo mpaka. Utamwendesha mme wako unavyotaka mwenyewe. Badala ya kumpenda mke wako utapenda mke wa jirani yako. Wewe unavunja hiyo mipaka. Kwa sababu hiyo huwezi kumwabudu Mungu aliye hai. Amekuchagua kama mtumishi wa Mungu, ana mipaka amekuwekea. Yeye atamanie kuwa askofu, kuwa mtumishi wa Mungu, asiwe mtu mwenye kuzoelea kileo, awe mtu mwanana mpole, asiwe mtu mwenye hasira. Ameweka mpaka namna hii. Ukivunja hiyo mipaka hujaweza kumwabudu Mungu aliye hai. Je, unamjua Mungu unayemwabudu kwamba ni Mungu wa mipaka? Ndio maana napenda stori ya Balaamu na Balak kwenye Hesabu sura ya 22 mstari wa 18. Balaamu alivyoshawishiwa na Balak, sura ya 22 Hesabu mstari wa 18. Unaweza ukasoma sura hiyo yote. Balak alimshawishi Balaamu aende akawalaani wana wa Israeli. Lakini Balaamu alimwambia Balak, hata ungenipa zawadi na kila kitu, akamwambia mimi siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana. Mstari wa 18, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana. Nikipita mpaka wa neno la Bwana, maana yake simjui yule Mungu nayemwabudu, simjui. Kwa hiyo alikataa. Leo hii ni watu wangapi tumeokoka na tunavunja au tunapita mpaka wa neno la Mungu? Usizini, unazini na unakuja, maisha yanaendelea kama kawaida. Ndoa yako unachepuka, unafuta mdomo, unakuja kama mtu msafi. Wala ushtuki. Ni mtumishi wa Mungu, lakini unayoyafanya unayajua mwenyewe. Ukija Jumapili umejipangusa pangusa, maisha yanaendelea. Tunavuka mpaka wa neno la Mungu. Kwa sababu hiyo hatumwabudu Mungu, hatumjui tunayemwabudu. Balaamu alikataa akasema, siwezi kuvuka mpaka wa neno la Bwana. Maana yake neno la Bwana kuna namna linavyonielekeza, lazima nikae humo ndani ya mipaka ili niweze kumwabudu Mungu aliye hai. Jitazame na jikague wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Kama unamjua Mungu unayemwabudu, utajua kwamba ni Mungu wa mipaka na amekuwekea mipaka gani kwenye maisha yako. Uwe ni mtoto wa kike ambaye hujaolewa, iko mipaka. Uwe ni mtoto wa kiume ambaye hujaoa, iko mipaka. Uwe mtumishi wa Mungu kama mimi, iko mipaka. Ni Mkristo uliokoka, iko mipaka. Kama unavuka mpaka wa neno la Mungu, there's no way you can worship him. Kwa sababu inaonekana huna discipline, huna nidhamu. Huna nidhamu juu ya neno la mfalme. Na hili neno hili ndio linalotutibua tibua mpaka tunauona ukuu wa Mungu. Wewe ukishakuwa huru kiasi kwamba mpaka unavunja mipaka, haiwezekani, haiwezekani.
Haiwezekani. Yaani utakuja tu business as usual, lakini hujamwabudu Mungu aliye hai. Umekuja kutimiza taratibu za dini ya Potters, lakini sio kumwabudu Mungu. Ukija hapa unakuja kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nane, sifa za Mungu wetu, kwa sababu kumbuka Paulo anamfunua Mungu ambaye watu wanamwabudu bila kumjua. Inawezekana umekuwa hapa Potters unamwabudu huyu Mungu bila kumjua, lakini naomba leo ni siku ya tano, uwe unamfahamu unayemwabudu, uwe unamfahamu. Ule mstari wa 30. Ule mstari wa 30 anasema hivi: basi.